Mtoto alivyoniambia, nikamwambia endelea kuomba na kumkemea tu, akipita tu wewe kemea, kwa sababu wao wanatumia nguvu za giza. Kwa hiyo watoto, ile roho ya kwangu ya Mungu niliye nayo niliwarithisha, kwa sababu hali ya hewa haikuaga nzuri lile eneo. Anga la Dar es Salaam miaka 80 na lilikuwa bado halijafunguka mpaka 90 na. Basi nikaendelea na yale maombi. Mimi yule mama hakuniua, japo alikuwa ananijaribu. Naota kabisa gurupu linakuja la mtaa mzima, wanaalikana waje waniondoe, ninaumwa, hawakuweza kuniua. Sasa nakumbuka siku moja niko bafuni naoga, choo na bafu, hivi vyoo vya passport size wanaita, vya kuoga huku kifua kinaonekana nje. Sasa nilikuwa naumwa, ilikuwa ni usiku kwenye saa 4 nafikiri, mume wangu aliniwekea maji nioge. Nikaoga nikarudi ndani kulala usiku, nikaonyeshwa niko bafuni naoga, lakini nilipoinua macho hivi nikamwona Yesu yuko kwenye bustani ya kijani nzuri, ananiambia hivi, Rebeka, mimi nakupenda. Nilipomwangalia hivi machozi akaanza kumwagika. Yani ule uso wake nilivyouona, ile sura yake, yani hata hujatambulishwa kwamba ni nani, nilimtambua kwamba ni Yesu. Nilivyomwangalia inavyosomeka sura yake, hata hujaambiwa, nikajisikia kuona ana upendo. Yani nikasikia kama ananiambia nakupenda, akaniambia nakupenda. Sasa ile sura yake tu inasomeka upendo. Alikuwa ameinama hivi ananiangalia, mimi nikainua macho, naota niko bafuni naoga. Akaniambia Rebeka, mimi ninakupenda. Nikamwambia baba, na mimi ninakupenda. Basi nikalia machozi. Baadaye hiyo kitu ikawa imepotea, nikaamka. Nilivyoamka nikaamka nikaanza kuomba, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Basi sasa, sore, kuna kitu nimekisahau kidogo, nitarudi nyuma, naomba mnisamee. Nakumbuka nilipokuwa Mbeya, wakati nimeshaumwa sasa nimepona, nitaka kusahau kitu ambacho ni cha maana. Nilikuwa naishi na jirani yangu, yeye alikuwa anasali Pentecoste, mimi nilikuwa nasali EAGT. Sasa yule mama alikuwa mkubwa umri, mimi nilikuwa mdogo. Sasa mwanae alikuwaga mdokozi, akipita sehemu anadokoa hela za watu, akiona kitu anachukua. Siku moja akaiba shilingi 500 akakimbia akaileta pale ndani. Alivyoileta pale ndani, mama yake alikuwa anafanya kazi. Sasa na ilikuwa mkutano wa mzee Kulola sehemu moja inaitwa Mwanjelwa pale Mbeya. Naenda kwenye mkutano, narudi ila ile asubuhi mama yake na yule mtoto ameenda kazini, yule mtoto akaiba. Alivyoiba akakimbizwa, fulani fulani, mwizi mwizi mwizi, mpaka pale nyumbani. Wakaja wanataka kumpiga, nikaambia msubirini mama yake aje, msimpige. Sasa yule